Arusha oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Tanzania oye!
Oye!
Kwanza nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima, lakini nitumie pia fursa hii kwa heshima kubwa sana kukupongeza mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa namna ambavyo mmeshirikiana na wataalamu wetu wa afya wakiongozwa na DMO wa jiji la Arusha pamoja na wauguzi wote, madaktari, manesi. Lakini pia niwapongeze sana wataalamu wetu wakiongozwa na Injinia Mshuza kwa jengo bora. Naamini kila mmoja analiona ni jengo bora, si ndio jamani? Wanasema mnyonge tumnyonge, ila haki yake tufanye nini?
Tumpe.
Basi mainjinia tuwapigie makofi mengi sana kwa kazi njema. Wakati nimefika hapa mara ya kwanza hospitali haikuwa hivi, ilikuwa bado inaendelea kujengwa, na nadhani tulishawahi kuja kutembelea ziara, kulikuwa na marekebisho ambayo nimeona yamerekebishwa vizuri kabisa. Lakini kilichonishangaza Mheshimiwa Mkurugenzi ni namna wataalamu wa afya walivyojipanga kwa haraka kuhakikisha huduma zinaanza kutolewa na hospitali hii inafanya kazi. DMO nawapongeza, mganga mfawidhi nawapongeza, wauguzi wote mimi nawapongeza kwa vyeo siwajui wote, lakini naomba mpokee hizo pongezi za serikali kwa namna ambavyo mmefanya kazi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwapongeza tena halmashauri kwa kuweza kutoa fedha za mapato ya ndani ambazo zimegharimu takriban bilioni 1 na milioni 390 ambazo zimejenga hospitali hii, jengo la mama na mtoto, na vifaa vimeshakuja vipo na huduma tayari imeshaanza kutolewa. Kwa hiyo niombe tuzidi kusimamia kwa uaminifu mkubwa, lakini tuzidi kuwahudumia wananchi wetu kwa uadilifu mkubwa zaidi. Tuwe na lugha nzuri kwa wale wauguzi wetu na tuwapende wagonjwa wetu, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Tukishirikiana italeta afya zaidi. Lakini jambo lingine niwapongeze pia idara ya afya kwa kuanzisha mradi mwingine kwa kubuni jengo zuri kabisa la ghorofa ambalo litakwenda kutoa huduma bora na za kimataifa katika jiji letu la Arusha. Sio kila halmashauri ina uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima tuwapongeze, na mkurugenzi ni kuombe toeni fedha kwa wakati ambazo mmesema mnaingiza kwenye budget ili jengo hilo lianze kujengwa mwaka huu wa fedha ambao unaanza. Lakini sambamba na hilo, kwa niaba ya serikali tutazidi kuwa bega kwa bega na idara ya afya na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha mambo yote yanaenda kwa wakati na kila kitu kinawezekana. Na hii niwaambie tu jambo moja, wanasema palipo mama hakuna kinachoharibika. Spidi ambayo inakwenda kwa namna hii ni kwa sababu tuna rais mwanamama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpongeze kwanza. Yeye amesema kazi ifanye nini?
Iendelee.
Na kazi ndo hiyo inaendelea kwa kasi kubwa zaidi. Kwa sisi wasaidizi wake tutazidi kufanya kazi bila kuchoka kuhakikisha yale ambayo serikali ina matarajio kwa wananchi yaweze kutimia kwa wakati. Kwa hiyo kila mtumishi katika idara yake ahakikishe anakuwa mwaminifu, achape kazi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu. Viongozi wa serikali tuongee lugha moja, tushirikiane. Tukipendana hakuna jambo baya litatokea. Tusibaguane kwa itikadi, kwa dini au kwa jambo lolote. Kila mmoja amheshimu mwenzie kwa nafasi yake. Tufanye kazi kwa upendo. Palipo na upendo pana kila kitu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naomba niseme kwamba kama ulivyoona, Halmashauri ya Jiji la Arusha imejielekeza katika kuhakikisha kwamba tunajenga hospitali ya wilaya ambayo itakuwa na kiwango kizuri, kiwango cha kimataifa. Na kama tulivyoona kwenye presentation, utaona kwamba kuna inakusudia kupromote medical tourism. Jiji la Arusha ni jiji ambalo linapokea wageni wengi na ambao mara nyingi wamekuwa na sita kuja kupata kufanya utalii wakiamini kwamba huduma nzuri za afya zinapatikana nchi jirani ya Kenya. Lakini baada ya kumaliza mradi huu tunaamini tutaweza kuvutia sana watalii katika jiji letu la Arusha. Kwa hivyo niseme kwamba ili tutekeleze mradi huu, naomba niwahakikishie wananchi kwamba mradi huu utajengwa kwa awamu, hautatekelezwa kwa wakati mmoja. Kwa kuanzia mwaka wa 21-22 imetengwa bilioni 1 ambayo itajenga phase ya kwanza, alafu phase ya pili itafuata, itaendelea kujengwa kwa kadiri fedha itakavyokuwa inapatikana. Kwa hivyo naomba niwahakikishie wananchi kwamba mradi huu utatekelezwa Na ndoto hii ya kuhakikisha kwamba tunapata hospitali iliyo na kiwango, hospitali ya jiji, tuwe na uhakika kwamba itaweza kutekelezwa.
Tunashukuru sana halmashauri ya jiji ambayo iliweza kutenga na kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1.39 ambayo ziliwezesha huu mradi kuweza kufanyika, na sasa ndoto inaanza taratibu kutimia. Lakini kwa namna za kipekee ni washukuru wakazi wa eneo hili jinsi walivyotupokea tulivyokuja kuanza kutoa huduma. Wamekuwa wastaarabu sana, tunatoa huduma pasipo changamoto na tunaamini tutaendelea kushirikiana namna hiyo. Nipende pia kusema kwamba huu mradi haujakamilika, bado kuna majengo mengine yataendelea kujengwa hapa na kuwa na hospitali yenye hadhi ya jiji la Arusha, jiji ambalo linapokea watalii wengi katika nchi yetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba huduma na afya za wakazi wa jiji hili na wageni wake zipo katika mikono salama. Hicho ndio kitu ambacho kimelengwa, lakini tunaamini kwa serikali yetu hilo litawezekana. Tunachokiahidi ni kuendelea kutoa huduma kwa weledi na kwa bidii zaidi ili kila mwananchi aweze kunufaika na matunda ya serikali kama inavyohitaji.
Mimi kwa jina naitwa Karimu Moshi, ni diwani wa kata ya Engutoto. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia afya hii tukaweza kuhudhuria katika sehemu hii ya hospitali yetu ya wilaya kuweza kuangalia matokeo makubwa ambayo yanafanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa pia nichukue nafasi kumshukuru mkuu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya ni mtu ambaye anapenda kutembelea miradi kuiangalia kwa macho, hapendi kuambiwa ofisini. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kumshukuru kwa kazi ambayo anaifanya, lakini pia kwa wepesi aliokuwa nao kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo linafanyika na serikali hii analiangalia kwa macho mawili. Kubwa tunaomba serikali, kuna majengo makubwa ambayo tunatarajia yajengwe ambayo tumeyaona, tunaomba tuwezeshwe fedha hizo tufanye kazi hii ambayo ni ndoto, ambayo ni ndoto kwetu sisi, lakini pia ndoto kwa taifa letu, ambayo pia ni sifa kwa taifa, ambayo tukifanikiwa kukamilisha itakuwa ni muujiza kwenye nchi yetu.
Kama unavyoweza kuona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo letu la utawala pale mbele ni la milioni 530, la hapa nyuma ni la bilioni 1.4. Tunaishukuru serikali inaleta fedha kwa wakati ili miradi iweze kutimiliza. Lakini pia tunashukuru sana kwa kusogeza huduma hii kwa wananchi, walikuwa wanapata shida sana, kwa maana tulikuwa tuna hospitali ya wilaya, ilikuwa ukitoka kwenye kituo cha afya unaenda moja kwa moja Mount Meru ambayo ni hospitali ya mkoa. Kwa hiyo ilikuwa ina msongamano mkubwa sana. Kwa kupata hiyo hospitali itaenda kupunguza sehemu kubwa sana ya mjazano uliokuwepo Mount Meru, na wananchi wetu wamesogezewa hii huduma. Lakini kingine tumpongeze sana injinia wa jiji. Kuna kipindi tulikuwa tunakuja kukagua hapa usiku, tunasimamia hadi usiku kuhakikisha hata kama mvua inanyesha tulikuwa tunahakikisha mradi unaenda kwa wakati kufuata maelekezo aliyokuwa anatuelekeza. Sisi tuendelee kukaribisha tarafa ya Elerai, uendelee kututia moyo kama ambavyo ulikuwa ukifanya. Kauli zako tunazitekeleza, uendelee kutupa maelekezo.